Usiku umefika, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye anayetupa pumzi mpaka sasa. Leo tumekutana tena kwa mara nyingine. Kwa jina naitwa Omary Yusuph. Namba zangu za simu ni 0655 177 170. Mimi ndiye msomaji wako wa hadithi inayoendelea, inayotrend katika YouTube channel yetu, Hadithi ya Taa ya Ajabu. Hadithi hii imeandikwa na mtunzi wetu Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0762 14 54 81. Kabla hatujaendelea na sehemu inayofuata, tupate kusikiliza tena pale tulikoishia katika sehemu ya 10 ili tuweze kuendelea vizuri katika sehemu ya 11. Wakati kikongwe huyo anazidi kumsogelea yatima Achiwalila, kiukweli miguu ya Achiwalila ilionekana kuishiwa nguvu na kutetemeka sana ikigongana. Na ghafla ajuza yule alitoweka kimaajabu. Baada ya ajuza huyo kutoweka na Achiwalila kubaki na wasiwasi, Mama Mihayo alikuwa ametoka nje ya nyumba yake. Mwanamke huyo alitoka nje ya nyumba yake kwa sababu ya kumfuata Achiwalila. Hapo ndiko tulikoishia katika sehemu yetu ya 10, nikiwa na msaidizi wangu anayetubembeleza na vijimbo vya kuhuzunisha Mohamed S. Kidoa. Tunaendelea katika sehemu ya 11. Kiukweli Mama Mihayo aliamua kutoka nje kwenda kumfuata Achiwalila ili amrudishe ndani, lakini haikuwa kusudio lake, bali ni kwa kuwa alikosa hata lepe la usingizi. Hivyo basi imani yake ilimtuma huenda kitendo cha yeye kumsukuma Achiwalila nje akamfungia mlango, basi kitendo hicho kilimuudhi sana mama yake Achiwalila. Hivyo basi kutokana na mama yake Achiwalila kusononeka, ndio maana akawa anaota ndoto mbalimbali za kutisha. Ili aweze kupata usingizi, basi amfuate Achiwalila nje na amrudishe ndani. Mama huyo alifungua mlango Kisha akaanza kutazama nje huku na huku. Kitendo cha yeye kutazama huku na huku bado hakikumpa mafanikio ya kumuona Achiwalila. Ndipo aliamua kujitosa katika mvua kali, mvua ambayo ilikuwa bado inaendelea kunyesha. Mama huyo aliendelea kuangaza huku na huku, ilhali wakati huo akiroa na mvua, radi zilikuwa zikiendelea kumpiga. Kwa kweli mama huyo aliogopa sana, lakini afanyeje ili apate usingizi? Hakuwa na jinsi, ilimbidi afanye hivyo. Mama huyo aliendelea kuchanja mbuga kumtafuta Achiwalila. Mwishowe alipata wazo, Achiwalila atakuwa kajibanza nyuma ya nyumba. Kilichompa tumaini hilo Mama Mihayo ni mvua ile jinsi ilivyokuwa ikinyesha. Manyunyu yalipeperushwa na upepo mkali, kana kwamba usipozunguka nyuma ya nyumba basi mvua hiyo itakunyeshea. Kweli wazo hilo Mama Mihayo hakutaka kulipuuzia. Kiukweli Mama Mihayo alikuwa amevaa kanga moja tu, hakuwa na chochote ndani, kwani baridi iliyokuwa ikipiga alikuwa akitetemeka sana mithili ya mtu mwenye degedege. Lakini mama huyo kutokana na shida zilizomkuta aliendelea, aliambaa ambaa na ukuta mpaka nyuma ya nyumba kama vile alivyofikiria. Cha kushangaza ni kwamba kule alikofikiria hakuweza kumuona yatima Achiwalila.
Katakuwa wapi katoto aka? Ona kanataka kuniweka roho juu. Sasa na hii baridi yote hii. Hapa kesho lazima nitaamka na homa. Kanawezaje kuvumilia baridi yote hii? Sio kameenda wapi? Sasa mimi nitaishije na hali hii? Huyu Achi huyu.
Alijiuliza hivyo mama huyo, lakini alipotazama pembezoni mwake alimuona Achiwalila akiwa amesimama juu ya kaburi la mama yake. Mama Mihayo alishangaa sana kuona ujasiri wa yatima huyo. Ndipo aliongea katika nafsi yake.
Ama kweli damu nzito kuliko maji,
Alisema na moyo wake mama yake wa kambo Achiwalila, kisha akamwita Achiwalila.
Achi mwanangu, Achi, toka mvuani mwanangu. Utaumwa na homa. Wewe usikie hii baridi mwanangu. Twende ukalale ndani mwanangu. Utaumwa na homa. Njoo. Haya, njoo mwanangu.
Achiwalila Baada ya kusikia sauti ikimuita, sauti ya mama yake wa kambo, alishtuka kisha akageuka na kumtazama mama yake wa kambo. Na kabla hajasema chochote, mama yake wa kambo aliongeza kwa kusema,
Ni mimi mama yako, Mama Mihayo. Njoo mwanangu, twende tukalale ndani. Hayo mengine yameisha mwanangu. Haya, njoo mama, Njoo, njoo mwanangu, twende tukalale ndani. Ya sahau hayo. Njoo mama. Haya, njoo.
Aliongeza maneno hayo mama Mihayo. Wakati huo Achiwalila akiishia kumtazama tu, ingawa mwishoni alidondosha chozi. Mara baada ya chozi hilo kumtoka, Achiwalila alisema,
Maisha ni furaha na amani. Pasipo na amani hakuna furaha. Mama, mimi mama yangu nilimpenda sana. Nilimpenda sana mama yangu. Pia nilitamani niishi naye hata miaka 100 au zaidi. Kama ingewezekana ningeanza kufa mimi kisha akapata yeye, lakini mipango ya Mungu ilienda kinyume. Mipango ya Mungu ilienda kinyume na ndoto yangu. Mama akaondoka na kuniacha mimi nataabika, napata tabu. Kila siku hali ya jana. Nadhani laiti kama mamangu angelikuwepo, na hakika kabisa Achi mimi nisingepata tabu kama hii, nisingetaabika mimi. Mama, kipi labda mimi nimekukosea? Nimekukosea nini mpaka mama uninyanyase mimi kiasi hiki? Mama.
Achiwalila alilia kilio hicho huku akichuchumaa kwenye kaburi la mama yake. Aliendelea kilio hicho kwa uchungu huku akimtaja marehemu mama yake. Baadaye kidogo alisitisha kilio kisha akasema kumwambia mama yake wa kambo,
Umenitoa ndani ukiniambia nije kwenye kaburi la mama yangu kuomba chakula.
Na mimi kwa kuwa bado nampenda mama yangu, nimekuja hapa kwake ili anipe chakula. Sasa tena unanifuata wakati mama bado hajanipa chakula. Bado sijala, nasubiri mama yangu amke anipe chakula.
Alipomaliza kusema maneno hayo Achiwalila, mama yake wa kambo alikosa la kusema kabisa. Alianza kurudi kinyuma nyuma, kisha akageuka na kurudi ndani kwake kuendelea kujaribu kutafuta usingizi. Lakini kilio cha yatima huyo kilimwogopesha sana mama yake wa kambo, hasa mama huyo alipochanganya kilio hicho na ndoto zile za kutisha ambazo alikuwa akiziota muda mchache uliopita. Kimya kilitawala kidogo. Yatima Achiwalila aliendelea kusafa na majonzi yake. Wakati mama huyo ameamua kurudi ndani, mara tu alipofika mlangoni alisita. Aliwaza, kisha akageuka tena kurudi kule kule alikokuwepo mara ya kwanza. Alifika akamwangalia Achiwalila. Ulipita ukimya mchache, kisha mama huyo akasema,
Achi, Achi mwanangu, naomba tu unisamehe, nisamehe mwanangu, wewe usikii baridi, twende tu ukalale ndani. Nisamehe tu mwanangu, twende tukalale ndani.
Achiwalila hakuweza kusema jambo lolote kwa kauli aliyoiongea mama yake wa kambo. Zaidi na zaidi, alilala pale pale juu ya kaburi la mama yake ambalo tayari kimuonekano lilikuwa limekwisha jaa tope sehemu zote. Achiwalila kimvua kilichomnyeshea kiliweza kumpatia ujasiri mkubwa sana, kwani njaa kali ambayo iliyokuwepo hapo awali iliweza kupungua, jambo ambalo liliweza kumfanya Achiwalila aweze kupata usingizi mara moja na kumwacha mama yake wa kambo akiwa anamtazama na kumshangaa yatima huyo. Mama huyo aliyesimama pembezoni mwa nyumba hiyo aliendelea kujisonya huku na kule, huku akimfikiria Achiwalila kwa kitendo alichokifanya. Kitendo cha Achiwalila kugoma kurudi kulala ndani kilimkera sana mama huyo. Lakini ghafla, wakati mama huyo akijisonya pale kaburini alikolala Achiwalila, kwa pembeni yake kulitokea mwanga wa ajabu. Mwanga huo ulimshtusha sana mama Mihayo.
Alijiuliza mwanga huo umetokea wapi? Mwanga huo ni wa nini? Naam, ndugu msikilizaji, kwa anayefahamu anajua ile ni taa ya ajabu. Sasa je, ile taa iko pale kwa sababu gani? Mama huyo yuko hapo anasubiri nini? Tukutane tena katika kipindi kijacho, sehemu ya 12. Mimi msomaji wako Omary Yusuph ndiye niliyekusomea hadithi hii ya Taa ya Ajabu. Usiku mwema, bye bye.